Nilivyokuambia, Ilala imepata mkuu wa wilaya mpya. Kwa hivyo ngoja tuzungumze naye mawili matatu.
Mheshimiwa
Msikie.
Hilo jina la kwanza lazima ulitaje vizuri, Ngwi.
Ludigija, nimelishika la Ludigija.
Ni Mheshimiwa Ngwi.
Ngwilabuzu.
Ngwilabuzu
Ludigija.
Ludigija.
Ludigija. Muona bwana, hilo jina lenyewe ndio lina hilo ukilitaja lazima wewe umetokea kanda ya ziwa kule.
Eh.
Kwa sababu inakuwa ina kikoma pale juu.
Eh.
Huyu
Unajua majina ya Afrika bwana tumeyasusa sana.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpya wa Ilala, kwanza hongera.
Nakushukuru sana ndugu Deo.
Ndio huyo tulikuwa tunajaribu kuzungumza hapa kwamba kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli anakuamini.
Mimi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini.
Ndio.
Tumekuwa hapo manispaa ya Kigamboni, tumefanya mambo makubwa, lakini kwa jukumu hili jipya najua ni jukumu kubwa, na Ilala ni mji wa kibiashara.
Ndio. Ndio.
Shughuli nyingi za jiji la Dar es Salaam zinategemea sana wananchi wa Ilala, lakini vile vile serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imewekeza fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo katika wilaya ya Ilala. Mimi nitumie fursa hii kuwaomba watendaji hasa wa manispaa ya Kigamboni, ya Ilala, wanipe ushirikiano ili tuhakikishe kwamba tunawatumikia wananchi wetu kuhakikisha kwamba yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa na serikali ya awamu ya tano, hasa kwa miradi ambayo ililetewa fedha nyingi, tuweze kuikamilisha.
Ndio.
Lakini vile vile wananchi wa Ilala niwaombe sana wanipe ushirikiano. Mimi ni mtu ambaye napenda kusikiliza, lakini napenda pia mashauriano sana. Naamini sana katika kufanya hivyo, pale ambapo watangulizi wangu watakuwa wameishia, basi na mimi nitaendeleza yale yote mazuri ili tuhakikishe kwamba wananchi wa Ilala wanapata huduma ambazo serikali ya awamu ya tano imekusudia wazipate.
Naam, Mheshimiwa DC, staili yako ya kufanya kazi itakuwaje? Itakuwa ni mikutano ya mara kwa mara? Itakuwa ni aina gani? Itakuwa ni ya kuwakaribisha wananchi ofisini, labda namba yako ya simu?
Na kwanza niseme tu kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana kutembea site, nijue eneo ambalo nalisimamia, lakini vile vile ni lazima nitakuwa na muda wa kuhakikisha kwamba nakuwepo ofisini ili kuhakikisha kwamba makundi yote nayahudumia. Wale wenye shida za mtu mmoja mmoja nao watapata kuhudumiwa, lakini kwa maana ya site tutatembea miradi mbalimbali ya maendeleo, na mimi tutakutana na kero nyingi za wananchi, na tukiwa kwenye maeneo hayo hayo ya wananchi tutahakikisha kwamba zile changamoto ambazo zitakuwa zinajitokeza tutahakikisha kwamba tunazitatua katika eneo la uwandani kwa maana ya site. Na wale sasa wa mmoja mmoja tutakuwa pia na muda ofisini wa kuhakikisha kwamba tunasikiliza matatizo yao na kuhakikisha kwamba tuna yasolve pale inapowezekana kwa ushirikiano na watumishi wenzangu wa manispaa Ilala na wilaya kwa ujumla wake.
Najua Mheshimiwa DC kuna miongozo, taratibu, kanuni ambazo zitakuongoza, lakini tufahamu tu kama wewe vipaumbele vyako hasa ni vipi?
Vipaumbele vyangu ni kuhakikisha kwamba serikali pale inapokuwa imetuletea fedha ni kuhakikisha kwamba miradi hiyo tunaisimamia, inakamilika kwa wakati, inakuwa na thamani inayokusudiwa, lakini vile vile inakuwa na ubora ambao tunatarajia. Lakini vile vile kwa sababu tayari hapa tuko kwenye mwaka wa fedha, najua wilaya ya Kigamboni na manispaa kwa ujumla tayari na bajeti na kuna vipaumbele ambavyo vilikuwa vimeainishwa kwenye mpango wa mwaka 2020-2021. Kwa hiyo kupitia mpango huu ambao umepitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio huo huo ambao nitaenda kutekeleza, lakini kubwa zaidi ni kuona huduma za afya zinaimarika, ni kuona Elimu kwa maana ya watoto wa shule za msingi na sekondari hawakai chini, lakini vile vile wanapata elimu ile ambayo wamekusudia, hasa tukizingatia pia kwenye eneo la elimu kwamba serikali imewekeza fedha nyingi, inatoa elimu bure. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba yale mengine ambayo sasa serikali kuwa haijayatimiza, na sisi kupitia mapato yetu ya ndani tunayatekeleza ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye ustawi bora na yenye usawa katika kupata huduma.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa DC Ludigija Ngwelabuzu. Tutakutafuta tuzungumze na wewe live na wananchi wa Ilala wapate nafasi ya kuzungumza na wewe kupitia Super Breakfast ya EastAfricaRadio siku moja.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana Ilala mheshimiwa.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Na huyo mkuu mpya wa Ilala ya Ilala Ngwelabuzu Ludigija.
Ilala yako hii mheshimiwa. Naam, akipokea kijiti kutoka Mheshimiwa Sophia Mjema.
Mjema alikuwa tayari alikuwa ameshapokelewa na aliyekuwepo yule amepangiwa, atapangiwa kwenye
Amepangiwa na nini nyingine?
Kazi nyingine, good, yeah.
kule Ikulu. Kwa hiyo unaona, unaweza ukaona jinsi gani watu wanapambana.
Good. Ni Sivi kutoka Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Leo tumepata double. Shukrani.
Super Breakfast.